Habari, naitwa Lilian Sabaya, afisa muuguzi kutoka kitengo cha usikivu. Wakati uliopita tulizungumzia umuhimu wa upimaji wa usikivu mara kwa mara. Leo sasa nitazungumzia matumizi sahihi ya vifaa vya kusafishia masikio. Kwanza kabisa nianze kwa kusema kwamba sikio huwa halisafishwi. Sikio lina tabia ya kujisafisha lenyewe. Unapoona ndani ya sikio lako nta ile ambayo sikio inazalisha haiwezi kutoka, ujue kwamba tayari sikio lako lina shida. Hauruhusiwi kutumia pamba au cotton buds kwa kitaalam, vijiti au makaratasi au kalamu kusafishia masikio, kwani unapofanya hivyo unaweza ukaharibu au ukapasua ngome ya sikio. Hivyo basi, sikio lina tabia ya kujisafisha lenyewe, na ile nta ambayo sikio inazalisha ndiyo inayolinda sikio, inalinda vumbi lisiingie, inalinda maji yasiingie, lakini pia inalinda vijidudu visiingie. Unaruhusiwa kusafisha tu nje ya sikio kwa kutumia kitambaa kisafi au kwa kutumia pamba, ndio kwa kutumia kitambaa kisafi au pamba ndio unaruhusiwa kusafisha sikio, nje ya sikio. Ukiona sikio lako lina shida, hausikii vizuri, unahisi kabisa kwamba nta inaziba sikio, usipitishe kitu chochote, bali ufike hospitali uweze kuonana na wataalam ili waweze kukutolea nta au waweze kukupa dawa ya kuweza kusafisha masikio. Najua utashangaa, ila huo ndio ukweli halisi kwamba sikio halisafishwi, kwani unapotumia vitu vikali, unavyotumia pamba kusafisha sikio, unaweza ukasababisha mgandamizo wa nta ndani ya sikio. Hivyo basi, ukiona una changamoto yoyote, ni vizuri ukafika ukaonana na wataalamu. Karibu hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Manyara.